Hii ni Duniani Leo, naitwa Mary Mgawe na kualika katika dakika 15 za habari kutoka pembe yote ulimwenguni. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za afya. Karibu. Serikali ya Tanzania yafanya marekebisho ya malipo ya bima kwa mizigo inayoingizwa nchini humo. Walimu wakuu wa shule za sekondari Mombasa wakutana kujadili masuala muhimu ya elimu. Tukielekea DRC, inaelezwa kwamba nchi hiyo ni miongoni mwa zile zenye idadi kubwa ya wanajeshi watoto. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF linakadiria kwamba takriban watoto 30,000 wanalazimishwa kutumika katika makundi yenye silaha kama wanajeshi, watumwa wa kingono na wafanyakazi. Khadija Riyami anatuarifu zaidi.
Michel Chikwanine yuko mbali na mashariki mwa Kongo ambako alikulia, lakini si mbali na kumbukumbu ya vita. Kila siku usiku anakumbuka tangu alipokamatwa na waasi akiwa na umri wa miaka 5 tu, alikuwa akicheza mpira na wenzake.
And so I started to cry and I begged them again to let me go home.
Nilianza kulia na kuwaomba waniache niondoke. Badala yake walinilazimisha kumuua mtu.
Instead, they forced me to kill someone.
Walinilazimisha kumuua rafiki yangu mpenzi.
They forced me to kill my best friend.
Chikwanine alipewa madawa na kufundishwa jinsi ya kutumia bunduki kabla ya kufanikiwa kukimbia. Lakini ghafla ghasia zaidi zilimfuata. Familia ya Chikwanine ilikuwa ni mwathirika wa ghasia sugu nchini DRC ambazo zimesababisha vifo na mamilioni ya watu kukoseshwa makazi katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Baba yake, mwanaharakati wa haki za binadamu, alitekwa nyara. Wanajeshi walifika nyumbani kwake na kumkamata mama yake na dada zake wawili.
And they started to rape them. And they held me on the wall and they told me to watch what was happening to try and send a message to my father.
Na walianza kuwabaka. Walinikandamiza ukutani na kuniambia angalia kinachotokea na kupeleka ujumbe kwa baba yangu.
Leo Chikwanine anazungumzia kuhusu kile kilichomkumba. Anazungumza na umati wakiwemo wale walioko Normandy. Familia yake ilikimbilia Uganda, lakini baba yake baadaye alifariki kutokana na kupewa sumu. Mara tu familia iliyobaki ilipewa hifadhi nchini Canada. Mkoa wa Normandy uliopo magharibi mwa Ufaransa ni sehemu mwafaka kuzungumzia kuhusu vita. Maelfu ya wanajeshi wamefariki hapa wakati wa vita vya pili vya dunia. Wengi wao walikuwa hata hawajavuka umri wa utoto. Nchini DRC, wakuu wa dini wanafanya kampeni kuhusu mapambano kwa amani na wakitaka uchaguzi ambao ulicheleweshwa kwa muda mrefu ufanyike. Kutoka katika dayosisi hii kusini mwa DRC, Askofu Fulgence Mutemba amejaribu kuwasaidia waliokuwa wanajeshi watoto.
Ce sont des enfants que j'ai vus traumatisés,
Hawa walikuwa watoto ambao wamepatwa na kiwewe, matatizo ya kisaikolojia na madhila yaliyowasibu watu.
humainement à genoux, et presque vidés.
Walikuwa kama vile hawana hisia.
Ils étaient tellement familiers de la violence que leur vie plus la peine d'être.
Walikuwa wanafahamu vyema kuhusu ghasia kiasi kwamba maisha yao hayana thamani ya kuishi.
Askofu Mutemba anasema wengi wanaachwa kukabiliana wenyewe na hali ilivyo. Baadhi yao wanajiua, wengine wanarejea kwenye ghasia zaidi. Chikwanine anasema hata wale ambao wanafanikiwa wanakuwa na makovu ya kudumu. Ana matumaini mafunzo ya Normandy, ambako mkutano wa kimataifa wa amani ulifanyika mwezi huu, utaendelea hadi nchini DRC. Khadija Riyami, VOA, Washington.
Na walimu wakuu katika shule zote za sekondari nchini Kenya wanakutana Mombasa. Wasimamizi hao wa shule za sekondari wanakutana kujadili masuala muhimu kuhusu elimu. Collins Adede akiwa Mombasa amejumuika na walimu hao na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Takriban walimu wakuu 8,000 kutoka shule zote za upili kote nchini wako hapa Mombasa kwa ajili ya mkutano wao wa kila mwaka. Masuala muhimu kuhusu sera za elimu yanajadiliwa. Mkutano huu unajiri siku chache tu baada ya visa vya dhulma dhidi ya wanafunzi vikiripotiwa, ikiwemo unajisi uliotokea katika shule moja ya upili mjini Nairobi.
Walimu wakuu tunajikakamua kuona kwamba watoto wetu wako salama, na tunafanya hivi kupitia kwa chaplains department. Kuna chaplain kwa mashule zetu na pia kuna guiding and counseling departments. So sisi sote, hata walimu wakuu unapowaona hapa wanaamka, wanarauka asubuhi mapema Na pia wanalala usiku wa manane.
Ingawa walimu hao wamewahakikishia wazazi usalama wa wanafunzi, wanapendekeza serikali kuajiri maafisa wa polisi waliostaafu kusimamia usalama shuleni, kuweka kamera za CCTV, njia zitakazozuia hata ugaidi shuleni.
Hapo awali hizo safety measures tulizingatia sana upande wa mioto shuleni, emergency, tukaja tukasema oh, milango zifunguke hivi, madirisha yasiwe na hii. Hatukuzingatia sana zile challenges za insecurity kama vile radicalization ni challenge. Ukiangalia hiyo ubakaji sasa imekuwa challenge katika mashule.
Walimu hao pia wanaangazia njia bora za kuhakikisha watoto wanalindwa dhidi ya uhalifu wa mitandaoni. Huku hayo yakijiri, Kenya bado inakumbwa na uhaba wa walimu haswa katika masomo ya ufundi, uchoraji na sanaa, masomo yanayoangaziwa sana chini ya mfumo mpya wa elimu nchini Kenya.
Kuna masomo mengine ambayo sasa walimu wenye uzoefu wanaenda wakiretire. Tunaangalia masomo kama drawing and design, art and design, home science. Unajua kwa muda mrefu hawa walimu hawajakuwa wakiandikwa kazi.
Ni kongamano la 43 la walimu wakuu wa shule za upili nchini. Hapa masuala muhimu kuhusu elimu yanajadiliwa. La msingi zaidi imekuwa ni kuhusu usalama wa wanafunzi shuleni. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.
Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anafanya ziara ya siku mbili nchini China inayomalizika kesho Jumatano, wiki moja baada ya kufanya kikao na rais wa Marekani Donald Trump. Hii ni ziara yake ya tatu nchini China tangu mwezi Machi alipofanya ziara yake ya kwanza. China haikuhusika moja kwa moja katika mazungumzo yaliyofanyika Singapore, lakini ni mshawishi mkubwa katika uhusiano wa nchi hizo mbili. Maafisa wa jeshi wa Marekani na wenzao wa Korea Kusini wamekubaliana kusitisha shughuli za pamoja za kijeshi zilizokuwa zimepangiwa kufanyika mwezi Agosti. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa Korea Kusini Chung Chung-soo amesema kwamba hatua hiyo imechukuliwa wakisubiri kuona iwapo Korea Kaskazini itachukua hatua ya kuachana na utengenezaji wa silaha zake za nyuklia. Wanajeshi wanaoungwa mkono na Saudi Arabia nchini Yemen wamefanya mashambulizi makubwa katika bandari inayoshikilia na waasi ya Hodeida.
Na serikali ya Tanzania inafanya marekebisho kwenye mfumo wa malipo ya bima kwa mizigo inayoingizwa nchini humo. Hapo awali ununuzi wa bima kwa mizigo ya aina hiyo, kwa mfano magari, ilikuwa ikifanyika katika nchi ambako yananunuliwa, na hivyo Tanzania kukosa kiasi kikubwa cha fedha, huku makampuni nchini humo yakishindwa kukua kutokana na ufinyu wa soko. Mabadiliko haya sasa yanaelezwa yataongeza mchango wa sekta hiyo katika pato la taifa. Hapa Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Mabadiliko ya sheria ya bima ya mwaka 2009 kipengele cha bima ya mizigo yaliyofanyika mwaka 2017 yanamtaka mfanyabiashara anayeingiza mizigo kutoka nchi mbalimbali kununua bima za mizigo yao kwenye kampuni zilizosajiliwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini Tanzania. Hatua hii imelenga kulinda kampuni za ndani za bima, lakini kuokoa kiwango kikubwa cha pesa ambacho kilinufaisha kampuni za nje pamoja na kusaidia waagizaji wa mizigo katika ufuatiliaji wa fidia zao pindi kunapohitajika kufanya hivyo.
Sisi tunachosema kwenye hii sheria ni kwamba ile I ile ambayo unampelekea yule kampuni ya Japan kule Japan, ile I usipeleke kule, mpe kampuni ya bima hapa Tanzania, itakupa certificate, utaipeleka TRA, na maana yake ni kwamba ikiwa utapata matatizo utamfuata tu ile kampuni ulioipa bima yako na utakuwa safe, na kama hawatakulipa sisi mamlaka tutaingilia kati.
Ili kwenda sambamba na mahitaji ya soko hivi sasa katika biashara ya bima duniani, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima kwa kushirikiana na Taasisi ya Bima ya Tanzania zimeanzisha wavuti maalum ya kuwezesha ununuzi wa bima kwa urahisi kwa wafanyabiashara, lakini kuiwezesha TIRA kufuatilia mizigo inayoingizwa na kujua kama imelipiwa bima stahiki.
Anaweza kutumia kompyuta ambayo iko connected kwenye internet au simu ya mkononi. Kinachofanyika ni kwamba mwananchi akishaagiza mzigo Akapata ile invoice yake, ana uwezo sasa wa kuingia kwenye mfumo na kununua bima yake na kulipa au kufanya malipo online na kisha kupata ile hati ya bima online kwa kutumia email yake.
Tanzania ilikuwa ikipoteza kiasi kikubwa cha pesa huku sekta ya bima ikiwa na wigo mdogo wa kutoa huduma zake, lakini hivi sasa mabadiliko yameanza kuonekana kwa mapato ya takriban milioni 500 katika kipindi cha miezi 6 tangu kuanza kwa utekelezwaji wa mabadiliko hayo ya sheria ya bima. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na leo ni siku ya maadhimisho ya selimundu duniani maarufu kwa kizungu kama ugonjwa wa sickle cell. Hapa studio niko na mwenzangu Khadija Riyami kuzungumzia kuhusu maadhimisho haya kimataifa. Khadija, karibu katika studio. Na kwanza kabisa labda nianze tu kwa kukuuliza, sijui maadhimisho ya mwaka huu yamebeba ujumbe gani?
Asante sana Mary. Maadhimisho ya mwaka huu ujumbe wake unasema msaidie mtu mwenye sickle cell. Huu ni ujumbe wa kimataifa, lakini Tanzania wana ujumbe tofauti. Kwa hiyo lengo hasa ni kujaribu kuelimisha umma juu ya umuhimu wa kufahamu yale ambayo wagonjwa wa sickle cell wanayapitia. Wana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa unalenga kwamba Juni 19, na walianza kusherehekea rasmi mwaka 2008. Kwa hiyo kila mwaka kuna kuwa na ujumbe ambao unaelezea ni kitu gani ambacho wanadhani kinaweza kufanyika kujaribu kuzidi kuelimisha umma.
Kuna sababu maalumu labda kwa nini wameamua Juni 19?
Sababu ni kwamba tu wametenga siku hiyo, wameona itakuwa ni siku mwafaka kabisa kujaribu kuzungumzia matatizo yanayowakabili, na kama unavyofahamu ugonjwa wa sickle cell unahusu seli nyekundu za kwenye damu ambazo zaidi zinabeba oxygen katika mzunguko wa mwili wa binadamu. Kwa hiyo vitu kama hivi wanaona kwamba siku hii wakiitenga maalum bila kuwepo na swala jingine lolote itasaidia zaidi, na kila nchi inakuwa na siku yake ambayo ni leo, wanazungumzia ujumbe wao, wanakuwa na kauli mbiu yao.
Sawa sawa. Na vile vile Khadija, bila shaka utakuwa umefanya utafiti kujua nini hasa kinachangia katika mtu kupata ugonjwa huu.
Wanasema jambo kubwa ambalo linatokea ni urithi. Wengi waliopata sickle cell wamerithi kutoka kwa wazee wao au kwenye familia kuna mtu alikuwa na sickle cell, kwa hiyo ndio maana wanapata. Na mara nyingi dalili zake zinakuwa kwamba mtu labda anajisikia vibaya, anaumwa kifua, labda tumbo limejaa, ukilishika ni gumu, saa nyingine unakuwa umechoka choka. Kwa hiyo saa nyingine pia unaweza ukapata homa, mtu akadhani ni homa za kawaida za vipindi, lakini kumbe ni dalili za sickle cell. Na Shirika la Afya Duniani wamesema kwamba tatizo kubwa liko kwa watoto ambao hawajafikia umri wa zaidi ya miaka 5. Chini ya umri wa miaka 5 hao ndio wako kwenye hatari zaidi, hasa barani Afrika chini ya jangwa la Sahara, kwa sababu ya kuweza kuutambua ugonjwa huu haraka na kupata huduma mwafaka.
Kuna mahali nilisoma wamama wajawazito mara nyingi wanakuwa katika kuchunguzwa sana kuhusu sickle cell. Kwa nini?
Wamesema kwa sababu pengine labda wana historia kule wanakotoka, kwa hiyo ni muhimu kuwachunguza mapema kuweza kufahamu, na pale wanapojifungua ndipo matibabu yanapoanza kuweza kumshughulikia yule mtoto ili kumzuia aweze kuhimili ile hali alionayo. Hilo ndo linalotokea zaidi.
Shukrani sana Khadija, nikushukuru sana kuwa nasi siku ya leo katika studio zetu katika maadhimisho haya ya kimataifa ya sickle cell duniani. Na vile vile pia labda naona kuna swali moja ambalo pengine kwa hapa Marekani nini kinafanyika ili kuokoa?
Hapa Marekani wamesherehekea mwishoni mwa wiki, kulikuwa na tamasha, kulikuwa na wachezaji wa NBA walienda hapo Harvard, chuo kikuu cha Harvard, wakasherehekea na pia wakazungumzia umuhimu wa sickle cell, na kulikuwa na mchezaji mmoja ambaye yeye aliamua kuonyesha mitindo ya nguo, lakini na zile nguo zikiuzwa na fedha ambazo zimepatikana pale, nusu ya hizo zitakwenda kwenye taasisi ambayo inashughulika na sickle cell. Kwa hiyo lakini mengi zaidi, Zulia Jekundu wiki hii watakuja na wao wataelezea zaidi kuhusu lile tamasha.
Sawa sawa, shukrani sana Khadija, nakushukuru kuwa nasi katika studio zetu.
Asante sana Mary.
Naam, ni hayo tu tuliyokuandalia kutoka Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, tukutane tena hapo kesho katika kipindi kingine. Shukrani sana kuungana nasi.